Wabunge, mji una mazito na kila muda mambo mapya yanaendelea kuibuka kwenye sakata la ndoa ya kwake Harmonize na Sarah. Of course tayari ipo wazi wameachana na vitu vimekuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akisema lake kuhusiana na ndoa ya kwake Sarah na Harmonize, na vitu ambavyo watu wanaendelea kuvisema ni vingi sana mpaka inakuwa watu wanashindwa kuelewa wanyue lipi, waache lipi, waamini lipi, waliache lipi, kwa sababu vyote design fulani kama vina mashiko hivi. Na kwa siku za hivi karibuni design fulani pia tumekuwa tukimwona Harmonize amekuwa karibu sana na Kajala, jambo ambalo pia limeingizwa kwenye hii skendo, na hivi sasa inasemekana toka kipindi ambacho Sarah ameondoka kwenda nyumbani kwao kujifungua mtoto, Harmonize akavuta jiko na kurudisha majeshi kwake Kajala. Mapenzi yakawa mubashara kabisa, pika pakua, vuta ni kuvute, mahaba kama yote, mapenzi shata shata. Na Sarah aliporejea akakuta mambo yamebadilika, akanuna nuni nuni na kuamua kumove on kutoka kwake Harmonize na kuanza maisha mengine mapya kabisa. Lakini pia tuliona jana Harmonize alimuishi birthday na Sarah akajibu dry kabisa, akajibu dry akidhihirisha kabisa no love, no anything going on between wao, na mambo yameshaharibika kabisa. Lakini pia tunafahamu chanzo cha yeye Harmonize kumwacha Sarah ilikuwa ni baada ya Jacqueline Wolper kukatisha mahusiano yao yeye Harmonize na Jacqueline Wolper ghafla, na ni kitu ambacho kilimuumiza Harmonize kwa sababu alikuwa akimpenda sana Jacqueline Wolper na walikuwa wakimegana kisera licha ya kwamba Sarah alikuwa kwenye maisha ya Harmonize. Lakini baada ya yeye Jacqueline Wolper kuona huba lake na Rich Mitindo limekuwa limekolea, akaamua kumbwaga Harmonize na kustiki na Rich Mitindo, kitu ambayo pia Harmonize ilimdatisha na kuamua kumchanganya Sarah hivi. Lakini pia katika kupoza maumivu yake akaangukia kwenye mikono ya Kajala, kwa sababu kipindi hiki Sarah alikuwa hajiwezi na alikuwa ameenda kujifungua. Kwa hiyo akaona ili kupoza maumivu yake atoke kimapenzi na Kajala. Na hivi tunavyoongea tayari kuna bifu zito sana baina ya Jacqueline Wolper na Kajala ambalo limeibuka, na yote ni kwa sababu ya Harmonize kozi. Mambo yamekuwa bolbol na inasemekana tayari Jacqueline Wolper ameweza kuwalima block Kajala pamoja na Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hataki tena kuona chochote kile kinachoendelea baina ya Harmonize na Kajala. Means hata yeye alikuwa anatikisa kibeliti tu, lakini pia moyo wake ulikuwa design fulani kama bado upo kwa Harmonize. That's why pia ameumia kiasi ambacho ameumia. Na ukipita kwenye mitandao ya kijamii, comment za watu zime mipango na itabidi Sarah alee mtoto wake peke yake. Na of course Sarah ameshaweka wazi misimamo yake na kudai kwamba hana muda wa kulipa kisasi kwa yeyote yule kwa yale ambayo yamemtokea, lakini anachoamini Mungu ni mtukufu na atalipiwa kadri ya kile ambacho kimemtokea. Hata hivyo tunaona wengine wanamrushia vichambo Sarah kwa madai kwamba hata yeye hapaswi kulalamika sana kwa sababu hata yeye alimchukua Harmonize kutoka kwa mwanamke mwingine ambaye ni Jacqueline Wolper, na maumivu ambayo yeye anayapata saizi ni maumivu ambayo pia Jacqueline Wolper aliyapata kama hivyo hivyo kipindi ambacho Harmonize ametoka kwa Jacqueline Wolper kwenda kwake Sarah. Mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na story ambazo watu wanazungumza kuhusiana na hii skendo ni nyingi sana. Kikubwa ni wewe mtizamaji kustiki na sisi kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mina sign out, kwa heri.